Timu ya soka Yanga imefuzu kuingia hatua nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi baada ya kupata ushindi wa bao 2-2 dhidi ya Zimamoto Zanzibar katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Amani mjini Unguja. Magoli yote mawili ya Yanga yamefungwa na kiungo mshambuliaji Simon Msuva na kuongoza kwa idadi ya magoli, ambapo hivi sasa amefunga magoli 4 katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Sport Lady Naima Haji kutoka Zanzibar anakuja na taarifa hii.
Mchezo huo ambao umejaza mashabiki ndani ya kiwanja cha Amani, ambapo timu ya Yanga bado ikiendelea kuongoza kwa kupata magoli mawili dhidi ya timu ya Zimamoto. Katika kipindi cha kwanza timu ya Yanga ikaanza kujivunia kwa kumtumia mshambuliaji wake mahiri Simon Msuva ambaye ameipatia magoli mawili ya ushindi timu yake ndani ya dakika ya 11 na 21 ya mchezo huo. Hata hivyo, timu ya Yanga iliweza kupoteza penalti ya wazi katika dakika ya 49 kupitia mchezaji wake Simon Msuva.
Unajua, mara nyingi mwisho wa mechi moja ni maandalizi ya mchezo unaofuata. Tunajua Azam timu ngumu kama ilivyo Zimamoto na timu zingine tunaheshimu, lakini kikubwa tutajipanga kuhakikisha tunakusanya pointi tatu.
Tumefungwa kwa sababu tume concede chance, na Yanga ni timu nzuri, ni professional, wana wachezaji professional na wako pamoja siku nyingi, kwa hivyo wana combination nzuri.
Hadi sasa timu ya Yanga inaongoza kuwa na magoli 8 katika ligi ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, huku ikiwa na pointi 6. Naima Haji, TBC, Zanzibar.
Naam, hiyo ni michuano ya Kombe la Mapinduzi na leo hii itaendelea tena kwa klabu ya soka ya Simba kuialika URA ambaye ni bingwa mtetezi.